Ndimu, asali, liwa, bizari, parachichi, mafuta ya waridi na hata mchanga wa bahari ni baadhi ya bidhaa zinazosemekana kuwa na manufaa makubwa sana kwa mwili wa binadamu. Baadhi ya wataalamu wa urembo wamebaini kuwa kusafisha uso wako kwa kutumia bidhaa kama hizo hudumisha afya.
Mahali kwingi sana unapotembea lazima uactivate. The only thing that kitu ya kwanza mtu anaweza kuangalia ni sura yako, uso wako. Sasa uso wako kama umezeeka ama uko na pimple, je, utafurahi kuingia katika kundi la watu?
Baadhi ya walimbwende wamebaini mbinu ya kufanya uso uwe mwepesi kwa kutumia mchanga wa baharini. Kulingana nao, mchanga wa baharini una manufaa makubwa mwilini kutokana na madini yanayopatikana kwenye matumbawe.
Tukiwa wadogo zamani tulikuwa tukiumwa kama tuko na zile rashes, vidonda, mama yetu tulikuwa tupeleke hospitali. Tulikuwa anatuambia nendeni baharini. Tukienda baharini tunaenda nini, tunajiosha, tunajisugua na ile mchanga. Ukijisugua na hiyo mchanga una nini, unapona.
Uso unaorembwa huoshwa kwa kutumia mchanganyiko wa asali, limau na mafuta ya waridi. Huu ni mchanganyiko ambao unasemekana kufanya uso uwe tayari kusuguliwa. Usuguaji hufanyika polepole.
Salon zingine wakifanya vitu kama facial wanatumianga chemical, na hii chemical haisaidii skin ya mtu, inafanya tu izeeke haraka.
Kisha kwa kutumia kitambaa kilicholoweshwa katika maji ya vuguvugu, uso hupanguswa. Mchanga wa bahari huchujwa. Mchanga unafaa kutolewa changarawe zote ili kuepuka kukwaruza uso. Kisha parachichi hukatwa na kuchanganywa katika kibakuli cha asali. Kisha kijiko kimoja cha mchanga wa bahari huongezwa. Huu ni mchanganyiko ambao wataalamu wa urembo wanasema kuwa ni bora na una manufaa kwa ngozi. Kisha mchanganyiko husuguliwa usoni, na si usoni pekee, unaweza kujisugua mchanganyiko huu mwili mzima.
Na zile chips zile unaenda kununua, mafuta imekaranga chips kutoka asubuhi, unaenda saa 3 usiku unaenda kununua, umekosa kupika chakula unaenda kununua unakula. Ile ni mafuta na kile ni chakula kinaenda ku digest ndani ya tumbo yako na kina supply the whole of your body. Umeona? Sasa ile mafuta haitatokea na nini na kwenye unaendanga kujisaidia, inatafutia mahali ambapo ni uso ama kifua. Utaona watu wengine wasichana wengi wana pimples kwenye kifua ama uso. Hiyo ndio ina create nini. Mayai, kula yai moja tu hata kwa wiki ama nini. Usipendelee sana mayai. Mayai inaleta pimples.
Kisha uso upanguswa. Kutokana na manufaa yake, maji ya ndimu hutumika kutoa mvuke kwa ajili ya kufanya uso utoke jasho. Shughuli hii ni muhimu sana kwani hupunguza mafuta usoni na hukausha chunusi. Jasho hupanguswa kisha liwa huchanganywa na bizari na kupakwa usoni. Mchanganyiko huu unasemekana hauna kemikali na haudhuru ngozi. Huachwa kwa dakika kidogo kukauka. Baada ya kukauka hupanguswa na haya ndiyo matokeo ya ngozi.
Sandalwood inatoa wrinkle zako zote, inapanua kama umekunjana, unaenda inapanua ile wrinkle na unarudi uso wako ukiwa smooth na ukae kama vile mtoto.
Nilikuwa nikisikia niko mzito sana kwa uso, lakini saa hizi after nifanye hii facial nimesikia niko sawa tu kabisa.
Shughuli hii inafaa kufanywa mara moja kwa mwezi ili kupata matokeo bora. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.